Habari yako Mtanzania, karibu sana katika mwendelezo wa Airtel Fursa. Mimi naitwa Irene Paul na ninakukaribisha sana. Kwanza kabisa, kabla sijaenda mbali, ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe mtazamaji ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza Airtel Fursa mpaka mwisho wa msimu wa kwanza, ambapo huko kote ulishuhudia Airtel Fursa ikishika vijana mbalimbali wa Kitanzania kwa kuwawezesha na nyenzo mbalimbali, hasa wale wajasiriamali ambao walikuwa na uthubutu. Kutokana na wimbi kubwa la vijana ambao wamekosa ajira hapa nchini kwetu Tanzania, Airtel Fursa iliwasaidia kwa nyenzo mbalimbali ili kuweza kuwashika mkono kufikia ndoto zao. Tulipoanza mara ya kwanza katika msimu wetu, tulianzia katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kupitia Airtel Fursa hapa hapa ITV tulitembea pamoja na nyie kutoka hapa mpaka mikoa mingine, ambako kote huko tuliona jinsi ambavyo Airtel Fursa iliwashika vijana wajasiriamali mbalimbali katika sekta mbalimbali kwa njia tofauti tofauti mkono. Baada ya hayo yote, lengo letu kubwa bado halijaisha, kwani lengo letu kuu kama Airtel Fursa ni kuhakikisha vijana hawa wamefikia ndoto zao na hata mwisho wa siku kufikia ndoto mbalimbali katika jamii yao. Baada ya yote kutokea, ni wakati wa Airtel Fursa kuungana na wewe mtazamaji na wote kwa pamoja tuangalie maendeleo ya wajasiriamali wetu ambao tuliwashika mkono katika msimu wa kwanza wa Airtel Fursa. Lakini kwa sasa tutaanza Dar es Salaam peke yake, ambako huku tuna wajasiriamali ambao utawaona na utawasikia wana yapi ya kuongea baada ya kushikwa mkono na Airtel Fursa. Wamefikia wapi?
Wakati naanza Airtel Fursa msimu wa kwanza, mmoja kati ya wasichana ambao walitugusa na kutufanya sisi kama Airtel Fursa kumfuata na kumshika mkono ni msichana anayejulikana kwa jina la Elizabeth. Na msichana huyo alitupa changamoto zake mbalimbali. Kupitia changamoto hizi tukamshika mkono. Hatukumwacha hapo. Tukamwacha akue kupitia nyenzo mbalimbali ambazo aliamini kwa kuwa ametatuliwa matatizo yake au changamoto zake atafikia ndoto zake. Ila leo hii Airtel Fursa tumerudi tena. Namuongelea Elizabeth wa Msasani hapa hapa Dar es Salaam, ambaye yeye ni mtengenezaji wa matunda. Baada ya Airtel Fursa kumshika mkono, biashara yake imekuwaje? Amekuwa, amedorora, amepiga hatua ama vipi? Habari yako Elizabeth?
Salama.
Vipi?
Niko poa.
Labda niende huko kwa ambako ulikuwa umeanza mara ya kwanza, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hivyo leo tumerudi tena mara ya pili ili tuwaonyeshe Watanzania ya kwamba Airtel Fursa ina lengo la kuwashika mkono, kuwafikisha katika ndoto zenu. Kwa hivyo nitaanzia pale tulipoachia mimi na ni miezi mingapi imepita sasa?
Kama miezi miwili.
Miwili, eh? Sasa katika miezi miwili kwa mtu mwenye nia lazima kuna kitu atakifanya.
Ni kweli.
Ni kweli, eh? Sasa hebu nikuulize wewe. Mara ya mwisho Airtel Fursa ilipokuja hapa ilikushika mkono na nyenzo mbalimbali ikiwemo bajaji pamoja na vitu mbalimbali ambavyo ulivitaja wewe kama changamoto.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo baada ya kushikwa mkono na Airtel Fursa, kupatiwa vifaa ambavyo uliamini ukipatiwa utafika sehemu fulani katika ndoto zako. Sasa hivi umefikia wapi?
Kwa kweli nimefikia mahali pazuri na naendelea vizuri kibiashara. Nashukuru Mungu nimepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hatua unazosema umezipiga ni zipi? Airtel ilikukuta wapi na sasa hivi uko wapi?
Ilinikuta kipindi ambacho natengeneza fruits, natengenezea nyumbani na nilikuwa na vitu duni sana ambavyo nilikuwa navitumia wakati huo. Nashukuru Mungu walivyonikuta Airtel wakanipa zile nyenzo za kutengenezea matunda, nilipiga hatua sana. Hata kupata wateja, wateja waliongezeka kwa wingi, vitu viliendelea vizuri, ndo nimefika hapo.
Hebu tuelezee, ulikuwa na wateja wangapi kipindi kile, alafu kuna utofauti gani yani?
Ni kweli, nimepiga hatua. Airtel walinikuta nikiwa na idadi ya container 20, lakini sasa hivi nimepiga hatua mpaka 50 mpaka 55.
Okay. Okay.
Ya, ndo hatua ambayo nimefikia.
Na kwa upande wa pili wa biashara unaendeleaje?
Upande wa biashara sasa hivi nimesimama kutokana na hili gonjwa la kipindupindu. Wateja wengi sana walikuwa Ogopa kula matunda kwa sababu wengi hawajajua wapi na kutengenezea matunda, au tuseme hawajui ofisi ambayo naitengenezea matunda. Na walivyokuwa wanatangaza kwenye vyombo vya habari walikuwa wanasema hivi, wasisalimiane au tusisalimiane au tusile vyakula vile ambavyo hatujui vinatengenezwa wapi kwa ajili ya kipindupindu.
Kwa ajili ya kipindupindu.
Na kipindupindu huwa kinatokana sana kwenye vyakula. Kwa walikuwa wanaogopa kupitia hivyo, na matunda yako delicate sana kwenye upande wa vyakula au kuambukizwa kwenye vyakula. Kwa hiyo wateja wakawa wanapungua sana. Kwa hiyo nimeona ni bora nisimame kwanza mpaka kipindupindu kitakapoisha, huku bajaji inaendelea. Upande wa matunda nimesimama, lakini bajaji inaendelea.
Kwa hivyo usafiri uliopatiwa kupitia Airtel Fursa haijakufanya ukategemea matunda tu, imekutengenezea fursa nyingine.
Ni kweli. Ndio imenitengenezea ajira nyingine.
Okay, tuelezee kuhusiana na hiyo ajira na unapataje, imekuwaje ajira kwako ama kwa watu wako wa karibu?
Yeah. Namshukuru Mungu kwamba baada ya kusimama na matunda imekuwa ajira ya pili kwa upande wa bajaji. Nimeongea na mdogo wangu ambaye ananiendesha hiyo bajaji kwamba tukapatana kiasi ambacho atakuwa ananiletea baada ya wiki moja, ananiletea hesabu. Asa mdogo wangu kweli tumekubaliana kwamba kuna future ambayo tunataka tuifikie. Lengo moja ambayo tumepanga la hiyo bajaji izae bajaji nyingine baada ya mwaka. Kwa hiyo na mdogo wangu anajua hilo. Na namshukuru Mungu mdogo wangu amekuwa mwaminifu. Kwa sababu hata kama hajui nini kinachoendelea anauliza, dada, umefikia wapi?
Yeah.
Umefikia wapi? Kwa hiyo namwambia, namshirikisha, ananiambia dada tujitahidi. Kwa hiyo ananitia moyo pia. Na nashukuru Mungu huko anakopaki bajaji, yeye akiwa maybe anaumwa au amechoka au anaenda kula, kuna mwenzake ambaye amempa ajira tena anaiendesha. And then
Kwa hiyo kupitia bajaji yako umeajiri tena vijana wawili wengine.
ambaye anaitwa Daywaka.
Okay. Deiwaka.
Ndio.
Na mwisho wa siku mahesabu unapata huku ya matunda, huku ya bajaji.
Lengo kubwa la Airtel Fursa ni kuigusa jamii nzima kwa kupitia kijana aliyopo katika jamii hiyo. Na lengo hili lilidhihirika wazi pale Eliza alivyoweza kuwawezesha vijana wengine kwa kupitia bajaji yake aliyowezeshwa na Airtel Fursa.
Naitwa Yona Fidelis Mbugi. Naishukuru Airtel Fursa kwa kumsaidia dada yangu kumpa bajaji. Hata mimi mwenyewe imenisaidia sasa hivi na imeniwezesha kupata leseni, na nashukuru sasa hivi nina leseni na naendesha chombo barabarani vizuri kwa usalama zaidi na kujiamini, sijifichifichi kama mwanzo nilivyokuwa najificha. Naishukuru Airtel Fursa kwa kunisaidia.
Kwa jina naitwa Ali Kenya, mkazi wa Namanga Msasani. Nashukuru sana Airtel kwa kumpatia zawadi dada yetu Elizabeth, na huyo Elizabeth ana mdogo wake ambaye pia mimi ni rafiki yangu mkubwa, amebajaji hiyo hiyo ambaye anaendesha mdogo wake, na mimi nanufaika kupitia bajaji hiyo hiyo ya Airtel Fursa ambayo mpaka sasa hivi imenisaidia katika maisha yangu na kwake kwa ujumla, kwa sababu zamani tulikuwa tunasota deiwaka, tunaenda maskani, tunanyanyasika, unakaa mtu anakupigia simu, bwana njoo uchukue bajaji, unafika umkuti. Lakini kupitia Airtel kumpa zawadi dada yetu Elizabeth, Elizabeth kumpasia Sindonga ambaye ni mdogo wake, na mimi mwenyewe nanufaika kwa sababu Sindonga mshikaji wangu, tumetoka mbali na tumesafa sana katika maisha. Kabla ya bajaji ya Airtel leseni nilikuwa sina, maisha yenyewe yalikuwa kuungaunga, lakini mpaka tumepata bajaji hapa yani, na ninavyotoa kauli sasa hivi leseni ninayo. Kwa hiyo Airtel imesaidia na imenisaidia pia kwa ujumla mimi hapa kupata leseni ambayo sasa hivi nikipita barabarani hata traffic akinisimamisha simkimbii wala sina wasiwasi wowote. Kwa hiyo Airtel ndio kila kitu.
Ni furaha iliyoje kuona vijana wakiguswa na kuwezeshwa na Airtel Fursa. Na leo hii kwa kupitia Elizabeth ndani ya miezi miwili ameweza kuajiri vijana wengine. Je, Eliza ana malengo gani ya baadaye?
Nimepanga nije nifungue tena sehemu nyingine ambayo nitauza matunda mazima. Hata kama gonjwa tena limezuka huko lilikozuka, lakini niwe naendelea na ofisi ya matunda kama kawaida. Ya, na hiyo sehemu ambayo nitakayopata ina maana nitaajiri mtu mwingine, matunda naendelea mwenyewe.
Sio yale ya kukata. Ulipitia mafunzo fulani kupitia Airtel Fursa, kwa sababu lengo letu sio kukusaidia tu, lengo letu ni kukusaidia kwa kila njia, kukiwepo mafunzo kama ulioyapata, Nyenzo mbalimbali, ushauri mbalimbali ambao unaweza ukakusaidia, kama sio wewe basi mtu wako wa karibu, lakini lengo letu ni moja, kusaidia jamii nzima.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Vipi wewe ulisaidika vipi?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa hivi nimepewa mafunzo mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 6, mara ya pili ilikuwa tarehe 31 mpaka tarehe 3. Kwa kweli mafunzo nimeenjoy, nimeyafurahia, nimejifundisha vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa kweli tangia nipate hayo mafunzo nitayafanyia kazi. Nilikuwa sijui jinsi ya kutengeneza business plan, sasa hivi naweza. Nilikuwa sijui kusave hela, sasa hivi nashukuru Mungu naweza, hata kama mimi mwenyewe either bank, SACCOS, wapi naweza.
Airtel imekuwezesha.
Ni kweli imeniwezesha, sio kidogo, ni sana.
Unaongea mpaka nasikia raha. Yaani unaongea kwa raha sana. Kwa hivyo napenda nikushukuru. Hatutakuacha hapa.
Ni kweli.
Sawa eh? Bado tuko na wewe. Lengo letu ni moja, kukuwezesha.
Asante. Asante.
Lengo letu kukuona umefika katika ndoto zako.
Ni kweli.
Lengo letu ni kukusaidia wewe, usaidie jamii yako.
Ni kweli.
Na mwisho wa siku tutajikuta tumesaidiana jamii, huyu akisaidia jamii yake, huyu akasaidia jamii yake, tutasaidiana taifa kwa ujumla. Na ndio lengo kubwa la Airtel Fursa.
Kweli.
Kwa mtazamaji ambaye unatazama Airtel Fursa, katika kipindi hiki na kukumbusha ya kwamba ninaenda kwa mjasiriamali mmoja baada ya mwingine. Kipindi changu cha siku hii ya leo hakijaishia hapa. Ninaye mjasiriamali wangu ambaye naye tungependa tujue, je, amefikia wapi? Ni nani huyu? Zidi kuwa pamoja nami katika Airtel Fursa. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezee kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Timu yetu ilitembelea mjasiriamali wake wa pili, aishie Bunju, ambaye ni fundi wa kushona. Kutokana na ujasiri wa moyo wake wa uthubutu, aliweza kusimama imara licha ya changamoto zilizompata, na hivyo Airtel ilibidi mshike mkono na kunyanyua biashara yake. Je, amefikia wapi?
Kama unakumbuka kipindi chetu cha kwanza ama cha pili katika Airtel Fursa awamu ya kwanza, tulikuwa na Beta. Na siku hii ya leo ndo kama unavyomuona yuko hapa. Yeye alikuwa ni mjasiriamali ambaye alikuwa anajishughulisha na ushonaji wa nguo. Kabla sijaenda mbali, nilikuwa nataka tu nikuambie kwa nini niko hapa na Beta kwa siku hii ya leo, ili tuungane naye, tujue Beta anafanyaje, Beta anaendeleaje baada ya kumshika mkono. Mimi nafurahi sana kwa sababu mara ya kwanza alikuwa na historia ya kusikitisha, lakini alitupa moyo, tukamwamini. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunamwangalia kwa matumaini makubwa. Hivyo basi hata cheko lako naamini linaashiria mengi.
Sana.
Si ndio eh? Hebu nielezee basi kuanzia mara ya mwisho sisi kutoka hapa Bunju umefikia wapi?
Nashukuru kwa kweli mmetusaidia mimi na familia yangu. Na pia nafurahi tena kuwaona kwa mara nyingine, bado hamjaniacha mko na mimi. Na pia napenda kuwashukuru. Kwa kweli nafurahi naendelea vizuri.
Oh, okay.
Naendelea vizuri kwa kweli. Japokuwa naendelea vizuri, lakini bado nipo nyumbani, bado nashonea nyumbani.
Mara ya mwisho nilivyokuja lengo lako lilikuwa ni nini?
Lengo langu lilikuwa ni kupangisha frame na pia niwe na nishone tofauti na nyumbani, nifanyie kazi tofauti na nyumbani.
Uwe na sehemu yako.
Ndio niwe na sehemu yangu binafsi.
Kwa Hivyo mpaka sasa hivi bado hujaweza kufikia lengo lako.
Mpaka sasa hivi bado sijaweza kulifikia.
Kuna utofauti gani kabla ya kupatia mashine zetu na baada ya kukupatia mashine?
Tofauti yake kwa sababu mlivyokuja mashine mlinipatia, mashine nimekazihifadhi kule chuoni. Na pia tofauti tena imejitokeza, yani baada tu ya miezi miwili sasa hivi, kama na miezi miwili mama amefariki. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo ilijitokeza, ambayo mimi bado sijakata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye bado sijakata tamaa. Na pia mama yangu kufariki hakuweza hata kuona matunda yangu mimi ambayo nakumbuka siku alikuwa anafurahi sana pale, hakuweza kuona matunda yangu bado. Lakini pia napenda kujipa moyo, najipatia moyo nitafanya vizuri kama vile nilivyokuwa nimewaahidi.
Mara ya mwisho unasema kwamba tulikuja hapa tulimkuta mama, pole sana. Kwa kweli pole sana, ukiwa kama msichana, ukiwa kama binti, hiyo ni sehemu ya maisha, lakini maisha lazima yaendelee.
Asante. Ndio.
Na kama ambavyo unasema kwamba mama hakuona matunda yako kuyafikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuja tukamkuta mama hapa.
Ndio.
Mungu ailaze roho yake mahali pema. Ila ninaamini bado alikuwa na kicheko kwamba anataka Beta afike sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Unasema kwamba bado hujafikia ndoto zako, mama hajaona matunda yako.
Ndio.
Mama alikuwa anataka na ndoto gani baada ya Airtel Fursa kuleta vile vitu?
Ndio.
Naamini wewe na mama mlikaa, mkaongea, mlikuwa mna ndoto gani kwa pamoja?
Sana. Mi na mama tulikuwa tuna ndoto tupangishe frame, nishone ofisini, yani nikae ofisini niwe na ofisi yangu nishone. Na pia hata tuwe wawili kwa sababu nilikuwa na mashine tatu. Yani tuwe wawili mimi na mwenzangu. Yani tuwe tunashona. Ambayo kipato tukipata kinasaidia kutumia sisi nyumbani. Kutokuwepo kwa mama kumeniathiri kukubwa sana. Kwa sababu majukumu ambayo tulikuwa tunasaidiana sasa hivi yamekuwa yangu peke yangu. Mimi ndo nimekuwa saizi wadogo zangu nawatunza, nawapatia ada ya shuleni, nawanunulia vifaa vya shuleni. Na pia kama hivi sasa hivi watoto la saba wanafanya mitihani, wadogo zangu wote wako la saba wanafanya mitihani. Inabidi mimi yani nifanye kazi, nipate niweze kuwapa wale wasijisikie wako peke yao, yani wajisikie yani kama walivyokuwepo na mama.
Inabidi ufanye kazi. Unafanya kazi ya aina gani sasa hivi?
Sasa hivi bado nashona hapa nyumbani, na pia napenda kwa sababu mlivyonionyesha kwenye ma TV, watu wengi wamepata kunifahamu mimi kiundani zaidi, na pia wamepata uaminifu kwangu.
Okay. Wameanza kukuamini.
Wameanza kuniamini, ndio.
Okay. Kwani mara kwanza walikuwa hawakuamini?
Unajua mara kwanza mimi nilikuwa nawatembelea nyumbani nawaambia nashona, hawezi kuamini, wanasema unashona, hatuwezi kuamini, kwa sasa wameamini.
Okay. Okay.
Ndio.
Na zile mashine ulizopata umezitumiaje?
Zile mashine ambazo nilizozipata bado sijaweza kuzitumia. Kwa sababu kama nilivyokuambia mamangu amefariki, na tulikopo tumeshapata pango ambayo tunaweza mimi kufanyia biashara. Kwa hiyo mamangu alivyofariki nikaenda kwenye msiba, nilivyorudi mimi nimeanza mwanzo peke yangu.
Wewe kama Beta, licha na changamoto zote zinazokukuta, una kitu gani kichwani?
Kitu ambacho niko kichwani kama niwe designer mkubwa na pia niweze kuwasaidia ndugu zangu, wadogo zangu sana sana, yani niweze kuwasaidia, yani niwasaidie, yani wasomeshe kiasi kwamba hata elimu waliokuwa nao wewe wale nikiwasomesha mimi wanipite, kwa sababu mimi sina elimu ya chini, wenyewe wawe na elimu ya juu.
Kawaida ya Airtel ni kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja na hatimaye kugusa jamii nzima. Lengo la Airtel lilikamilika pale Beta alipotumia fursa yake na kuwawezesha ndugu zake ambao ni wadogo.
Nashukuru Mungu, dada yetu kawezeshwa na Airtel Fursa. Tangia awezeshwe na Airtel Fursa, saizi hali imekuwa kidogo yani nzuri, sio kama zamani. Sababu zamani tulikuwa sio hali yetu nzuri. Kama hivyo anakishona, anatugea kama hela ya shule na matumizi madogo madogo hapa nyumbani. Tangia aonekane kwenye TV, saizi wateja nafuu kidogo wanajitokeza, sio kama zamani.
Mimi nashukuru Airtel Fursa kwa kumwezesha dada yetu kumpa vitendea kazi, kwa sababu kipindi hajapata hivyo vitendea kazi sisi tulikuwa Tunadaiwa shuleni, mara nyingine hata chakula tunakosa nyumbani. Kwa hiyo alivyopata hivyo vitendea kazi ndio vikawa vinatusaidia sisi. Nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hatuna mama, mama yetu aliyobakia ndo dada yetu ambaye anatusaidia katika vitu vya shule na vya nyumbani.
Tumeona sasa mtoto wetu bado hajafika anapotaka, lakini bado hatujakata naye tamaa kwa sababu bado unatutia moyo, na nina uhakika hata mjasiriamali ambaye anatazama sasa hivi atakuwa ni shahidi kwamba wewe ni mtu ambaye mwingine ndo angekata tamaa kabisa, kwa sababu katika watoto wa kike mama ni sehemu, na hata wanasema katika jamii mwanamke ni sehemu kubwa katika kukuza jamii.
Ndio.
Ila leo hii Mungu amemchukua mama bahati mbaya, lakini wewe kama binti umepewa familia yote mikononi mwako.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ila hujakata tamaa. Na jambo hilo ndo linatufanya sisi kama Airtel Fursa tukutazame wewe bado.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye bado hajajibweteka.
Ndio.
Mwingine angechukua dogo zake wakafanya vitu vingine, wangejibweteka.
Ndio.
Leo hii angeniambia kwamba hatuna cha kufanya kwa sababu mama ameondoka, lakini wewe unasema kwamba nina ndoto bado nataka kuzifikia.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba changamoto zako iwapo zitasaidiwa, una ndoto ya kuifikia. Ninaamini kuna kijana ambaye anatazama Airtel Fursa sasa hivi au mjasiriamali ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa ameanguka, lakini baada ya kuanguka anakata tamaa.
Ndio.
Wewe unamwambia nini?
Kwa mimi namwambia akaze, yani akaze sana, yani ajitahidi, yani asianguke chini kusema labda yani akose kabisa njia, atafute njia kama mimi jinsi nilivyotafuta mpaka nyinyi mkaja mkaniona, pia yani atafute njia kutokea, na pia bado nafasi ipo. Airtel Fursa inatuwezesha sisi vijana pia na, yani bado nafasi ipo.
Safi sana, nimependa neno lako moja, akaze. Umeona? Kwa hivyo kijana ambaye unatazama Airtel Fursa, umepewa neno moja, kaza. Kwa vile Airtel Fursa iko hapa, tunakuwezesha. Huyu ni Berta, ni mmoja kati ya wajasiriamali au vijana ambao tutatembea nao mpaka kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Tutawashika mkono, tutawapa ushauri ili waweze kusaidia jamii yao. Kama unavyoona tulianza nao na bado tunatembea nao, tuna hakika tutafika nao kwa pamoja, wewe ukiwa shahidi wetu. Kabla sijamaliza, nikukumbusha kwamba Airtel Fursa bado tunaendelea. Kwa siku ya leo tumeanza na Berta, lakini hatujaishia hapo. Tuna mjasiriamali wetu mwingine ambaye pia tulimshika mkono. Amefikia wapi? Amekumbana na yapi? Je, amefika? Na kama bado anakumbana na yapi? Zidi kuwa pamoja nami. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Na sasa hivi tunaendelea na mjasiriamali wetu wa tatu. Tumeshamwangalia mjasiriamali wetu wa kwanza ambaye yeye alituelezea jinsi ambavyo baada ya Airtel Fursa kumshika mkono nini kiliendelea na yuko wapi. Tukaja kwa mjasiriamali wetu wa pili ambaye na yeye pia alitupa maendeleo yake. Lakini sasa tuko kwa mjasiriamali wa tatu na kukaribisha sana katika Airtel Fursa. Ni wakati sasa wa kuzunguka kutoka kwa mjasiriamali mmoja kwenda kwa mjasiriamali mwingine, wale wote ambao Airtel Fursa iliwashika mkono, ili kuona je, baada ya kupata nyenzo kutoka Airtel Fursa, mafunzo mbalimbali na changamoto mbalimbali kutatuliwa, wanaendeleaje kibiashara, wamefika wapi?
na mtazamo wao ni nini. Mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuhakikisha ya kwamba hatuwaachi njiani, kuwashika mkono mpaka wafike wanakotaka. Leo ninaye Mudi. Yeye pia ni mjasiriamali. Kwa yule ambaye hajawahi kumuona Mudi katika Airtel Fursa msimu wa kwanza, ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji na akawa na changamoto zake mbalimbali. Na baada ya kuwezeshwa na Airtel Fursa, nina uhakika ana muendelezo kuanzia siku ya mwisho tuliomwacha mpaka leo hii. Habari yako Mudi?
Safi, habari?
Safi, vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana. Kwa kuwa lengo letu kubwa ni kukusaidia Mudi kuhakikisha kwamba mjasiriamali wetu, kijana wetu anafika sehemu fulani, unafikia ndoto zako, basi ni vyema tukatembea na wewe pia, tusikuache pale tulipokuacha, tuendelee na wewe.
Sawa.
Mimi nataka tuanzie kuanzia pale ambapo tulikupatia nyenzo mbalimbali kupitia Airtel Fursa. Tulizindua banda nakumbuka.
Ni kweli.
Lakini nina uhakika kuna makubwa, madogo, si ndio? Lazima kuna kitu ambacho ungependa kushirikisha Airtel Fursa pamoja na mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, ili wote kwa pamoja tujue safari yako kufikia ndoto zako inaendeleaje.
Safari yangu kufikia ndoto zangu inaendelea vizuri. Naweza nikasema kwamba kwa ujumla inaendelea vizuri kwa sababu kama tunavyoona pale kuna banda zuri, tukiangalia kuku wapo katika fensi nzuri, kuku wanajidai, kuku yaani na kila sababu za kuwafuga kuku hao wa kienyeji, lakini kwa njia za kisasa. Na siku zote unapotumia uzalishaji wa kisasa ama unapoitumia teknolojia ya kuzalisha, basi naamini kwamba uzalishaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo maendeleo yangu ni mazuri kwa ujumla.
Okay. Hebu tuelezee kidogo, kulikuwa na au kuna tofauti gani ya kabla ya Airtel Fursa kukushika mkono na sasa hivi katika ufugaji wako?
Tofauti ipo kubwa, tena kubwa sana. Yaani sio kubwa kidogo, kubwa sana. Tofauti ya kwanza mi nafikiri nitaeleza chache, zingine nafikiri zinaonekana pale. Tofauti ya kwanza, awali nilikuwa nafuga katika banda ambalo halina hewa kiasi cha kwamba kuku walikuwa wanapata maradhi, yaani ni rahisi sana kuku kupata maradhi.
Kale kalikuwa sio kabanda bwana, kale kalikuwa kachumba.
Ndio hivyo tena tuseme, ndio hivyo tuseme kabanda kachumba. Basi kuku akawa hawana hawapati hewa ya kutosha, hivyo basi maradhi akawa ndio hivyo akawa anasumbua. Lakini kibaya zaidi kwamba wakati nikiwa nikifuga awali kuku walikuwa hawana fensi. Nafikiri ni moja ya changamoto nilikuwa nimeisema kwamba kuku wangu yani wakitoka nje basi wanaenda zaidi ya kuku wa 5 7 wamegongwa. Nimeshuhudia kwa kuku wakiwa wamegongwa na gari na pikipiki. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa control. Na control vipi? Sina fence, nilikuwa sina fence. Lakini leo nikiangalia nina fence pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni baadhi ya mabadiliko. Lakini vile vile tukiangalia pale kuna vifaa vya kulishia, ni vifaa vya kisasa kabisa kiasi kwamba sasa hivi na uwezo wa kusema kwamba bwana, inaingia bandani, naweka pumba zangu katika feeder, I mean chicken feeder, naweka za kutosha, naweka maji yangu katika chicken drinker kiasi kwamba nikiweka maji asubuhi na uwezo wa kurudi baadaye jioni. Sasa zamani au awali hapo mwanzo ilikuwa ni swala gumu sana kiasi kwamba yani kila baada ya masaa mawili lazima urudi ukahudumie kwa sababu ya vifaa hafifu vya kulishia. Lakini sasa hivi ndo kama hivyo tunavyoona banda kuku wana nafasi katika kama vile nilivyoeleza kwamba zamani ni kachumba tu kilikuwa na hifadhia vifaranga, napata shida umo umo, sijui mara vitu vingine uviweke umo umo, mara vifaranga umo umo, mara dumu la mafuta limeanguka kifaranga. Basi kifaranga kwa changamoto zilikuwa nyingi.
Changamoto zilikuwa nyingi.
Nafikiri sina mengi sana ya kusema, ila nafikiri mabadiliko yanaonekana.
Hebu tuelezee kuhusiana na kuku wako kwa kifupi.
Kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwamba baada ya kukabidhiwa wale kuku wa Airtel na Airtel Fursa, kuna changamoto ambayo ilikuwa imenipitia. Changamoto mojawapo ni changamoto ya malazi, kwamba kama tunavyojua kwamba kuku walikuwa wamekusanywa sehemu tofauti tofauti. Hawa watu tuna ufugaji tofauti wa kuku. Mimi naweza nikafuga nikawa natumia chanjo, lakini kuna mwingine anafuga hatumii chanjo. Kwa hiyo yule asiyetumia chanjo obviously huwa ni rahisi kupata kuku wake malazi.
Magonjwa.
Sasa ndo kama hivi tulivyoona kwamba kuku walikuwa wamekuja. Katika wale kuku ambao 150 niliopewa, Kulikuwa na changamoto ya malazi kama nilivyosema, walikufa kuku wengi sana. Amini 82% ya kuku nilikuwa nimewapata walikuwa kwa bahati mbaya wamekufa. Yaani nililobakiwa katika wale kuku 150 ni sawa sawa na asilimia kama 18. Yaani kwamba kuku ambao walikuwa wamebakia ni kuku takriban kuku 22. Lakini sikukata tamaa kwa sababu wanasema kwamba unapopatiwa na matatizo usiitumie ile njia ya matatizo kukukatisha tamaa. Itumie ile njia tumia ile matatizo kuweza kugundua kitu fulani. Kwa hiyo na mimi niliyatumia yale matatizo kwamba niliona kumbe kuku wageni wakija kwamba kunakuwa na maradhi. Lakini hata hivyo kitu kimoja tu ninachoshukuru kwamba nilikuwa sijawachanganya na wale kuku wa awali. Kwa hiyo niliwachukua wale kuku wa awali nikaja nikawachanganya na wale kuku waliobakia. Nikaweza kuzalisha vifaranga vipatavyo vifaranga 100. Sasa
Jamani.
Sasa na hapo ni mwanzo tu kwamba nimesema naanza sasa kwa sababu sikuzalisha kwa kutumia mashine. Nilisema kwamba kuna system moja niliitumia hivi. Napenda na wewe mtazamaji hapo upate faida kwa kuangalia hiki kipindi. Kuna system ambayo unaweza ukaitumia wewe mzalishaji, labda aidha upo labda mbali na hivi vifaa vya uzalishaji, nazungumzia incubator. Unaweza ukachukua ukatamisha kuku wengi kwa wakati mmoja. Kuku wengi unawatamishia kivipi? Tuseme una kuku 50. Katika wale kuku 50 una majike 35 kati ya wale 50. Ina maana majogoo ama madume ni kuku 15, sawa? Sasa katika wale kuku 35 unaweza kama kwa sababu hawawezi wakafatana wote wakati wa kutaga, unaweza labda wamefatana, tuchukulie kuku 20. Wale kuku 20 wanaofuataga na vile vile wanapishana katika unapotaka kuwatamia. Unaweza kuku akimaliza kutaga ukawa unahifadhi mayai visa. Unalichukua yai visa unamwekea yule kuku ambaye anataka kuwatamia pale. Una yule kuku mwingine hivyo hivyo wote mpaka watakapofikia kuku 20, alafu unawatamisha siku moja. Ndio system ambayo nilikuwa nimeitumia mimi. Unawatamisha siku hii siku moja kiasi kwamba una uwezo wa kuja kupata vifaranga vingi kwa siku hii moja na ukavicontrol na unaweza ukawa usipate hasara kwa sababu ya chanjo na nini na nini, kwa sababu vipo vingi. Ndio system ambayo nilitumia mimi. Kwa banda niliona kwamba nina kila sababu ya kuzalisha, banda ninalo, mazingira yako vizuri, hali ya fence ndo kama hivyo iko vizuri. Kwa hiyo niliona nina kila sababu ya kuzalisha kwa kutumia hiyo system.
Kwa hiyo
Nilizalisha na nikafanikiwa kweli. Kati ya mayai 130 niliweza kupata vifaranga 100. Kwa hiyo utaona hapo ni kwa kiasi gani kwamba mtu unaweza ukatumia hiyo system inaweza ikakusaidia.
Ni kweli. Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo ndio hivyo, pamoja na zile changamoto za malazi zimenipitia, lakini sikukata tamaa, nilizalisha na nikapata vifaranga 100. Kwa vile vifaranga 100, katika vifaranga 100 sasa hivi vina wiki moja na siku 5. Wiki moja na siku 5 ukiviangalia nilivyovitunza na vipo katika banda zuri, mazingira safi na chakula kizuri na vinakunywa maji kwa kutumia vifaa vizuri, utafikiri kama vina mwezi mmoja. Sio kwamba na Kwa hizo ni baadhi ya faida tu ambazo nilizozipata na Airtel Fursa.
Na vipi je, kuanzia umepata kuku wako, wewe mwenyewe maisha yako binafsi yamebadilika ama ni yale yale, kuna kipindi fulani ndio yatakuja kujipa?
Maisha kubadilika kwa sasa, mimi naweza nikasema kwamba yamebadilika, japo sina mabadiliko makubwa, yamebadilika. Kwa sababu gani nasema yamebadilika? Kama nilikuwa namiliki kuku 60, lakini leo namiliki kuku zaidi ya 100 na kitu. Kwa nini hakuna mabadiliko?
Bas, bas, bas. Hayo ni mabadiliko tosha, sio eh? Vijana hao unawaona ni baadhi ya matunda ya Airtel Fursa katika msimu wa kwanza, nikimaanisha ya kwamba ni wajasiriamali baadhi hasa waliotoka katika mkoa wa Dar es Salaam ambao walifanikiwa kushikwa mkono na Airtel Fursa na kupatiwa nyenzo mbalimbali ambazo walizitaja kulingana na biashara ama ujasiriamali wanaoufanya. Wewe ambao unatazama Airtel Fursa, na kuhakikishia kwamba Airtel Fursa ndiyo kwanza tumeanza, na lengo letu kubwa ni kuwashika vijana wa Kitanzania mkono, kuhakikisha ya kwamba wanafikia ndoto zao.
Changamoto ni sehemu ya maisha. Umewasikia vijana hawa wakikumbwa na changamoto mbalimbali kwa tofauti kulingana na kazi maalum ya mtu, lakini hiyo haikuwakatisha tamaa, wamesonga mbele. Hivyo basi, iwapo unataka Airtel Fursa ikushike mkono kama vijana uliowaona kufikia ndoto zako, basi usisite kutuandikia katika Airtel Fursa katika mawasiliano unayoyaona katika televisheni yako, huku kutuelezea kuhusiana na maisha yako binafsi, tuelezee kuhusiana na biashara yako, lakini hasa tuelezee kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazokukuta katika biashara yako. Baada ya hapo, Airtel Fursa itakuwezesha. Na wewe iwapo ulikuwa unanifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hichi, ungana nami Jumamosi ijayo saa 1 kamili hapa hapa ITV ili tuone jinsi ambavyo wajasiriamali wetu wanaendelea, ila lengo ni moja tu, kuwawezesha kupitia Airtel Fursa. Naitwa Irene Paul. Tuonane tena Jumamosi ijayo hapa hapa ITV. Kwa heri.